Mtu hawezi akafika kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Njia yake.
Yeah.
Hey.
Tena Yesu sio Muislamu.
Wanamzingizia huyu Yesu jamani.
Wanamng'ang'ania.
Ai, ai jamani Yusufu.
Yesu sio Muislamu.
Hey.
Safiri Luka 4:16.
Inasema ikafika siku ya saba, inasema Luka ngapi?
Naam. Eh, 4:16.
Inasoma kama vile ilivyoandikwa 4:16.
Safiri.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Safi. Teremuka.
Inaendelea ikisema akapewa kitabu, akasimama ili asome cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana juu yangu.
Eh, cha nini? Akapewa kitabu cha nini? Eh, eh, nini? Mwalimu wangu, Waislamu wana kitabu cha chuo cha Nabii Isaya?
Mwalimu, hawana, hawana.
Hawana. Wanamng'ang'ania Yesu ni wa
Maskini wanamng'ang'ania Yesu ni wao.
eh. Sasa je, tuulize Qur'ani.
Tuulize Qur'ani
Qur'ani 2:213.
ngapi inasema na hiyo ni nzuri hiyo.
Ya. Eh.
Hiyo walisoma wakaharibu.
Qur'ani 2:213.
Nasoma kama vile ilivyoandikwa.
Safiri.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja, wa dini moja.
Naam. Watu wote walikuwa wa Unasoma Qur'ani gani? Baruani ama
Hii nimesoma Farsi ambayo imeongeza maneno.
soma Baruani.
Baruani anaandika kama vile ilivyo, yaani hadanganyi chochote.
Safi.
Inasema 210 na ngapi?
Eh. 213.
Watu wote walikuwa ni umma mmoja, umma,
Eh. Walikuwa ni nini? Yaani generation.
generation, umma, si dini, umma,
Ya, si dini, walikuwa umma. Walikuwa umma, umma mmoja.
umma moja moja.
Eh.
Hey, mwalimu safi, tupe habari
Sasa sasa Mtume Muhammad alitumwa wapi? Qur'ani 34:48 alitumwa kwa watu gani?
tujue leo 34 kwa watu ambao hawana 30 na ngapi?
Eh, Qur'ani 34 44.
34. Eh, inasema hatukuwapa kitabu, inasema wala hatukuwapa kitabu wavisome, wala inasema hivi, wala hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki ile uvisome, wala hatukupeleka mwonyaji kabla yako.
Eh, ila eh, ila eh, eh, safiri. Eh, eh, naam, eh, eh, ila eh, safi.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Mwalimu wangu, huyu mwonyaji na ambaye ni Mtume Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Sawa, ndiyo mwalimu. Aha,
Ndiyo maana tujue hii dini na ambayo imekuja aje, si ndio?
imekuja aje? Naam,
Aya, Qur'ani 62 2,
62 62 2 Qurani.
ndio.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Eh,
Bismillahi rahmani rahim.
safi.
Yeye ndiye aliyemleta mtume kwa watu wasiojua kusoma au kuandika,
Kwa kina nani? Wala. Kwa hivyo mtume alitumwa kwa kina nani? Waarabu, kwa watu na ambao hawajui kusoma wala kuandika.
Waarabu kuandika.
Kwa hivyo sisi mtume hatufai sisi, na naona hapa watu wote wanajua kusoma na kuandika.
Hatufai sisi kuandika.
Kwa hivyo mtume alitumwa kwa Waarabu.
Watu ambao hawajui kusoma na kuandika ambao ni Waarabu,
Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Waarabu, kwa maana dini tumeona ni njia.
Waarabu. Ndiyo, nashangaa mwalimu huyu Yusufu ni Mkikuyu hivi juzi hapa nyuma tu anashikilia hii dini kana kwamba analipwa jameni.
Eh, ni eh, mwalimu wangu, Petro wa kwanza, tuulize kama manabii wote walikuwa Wakristo.
Hey, ngapi? Hey, waraka wa kwanza wa Petero 10 inasema bali aini Yakobo
1:10 inasema ni eh, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1:10.
inasema hivi katika habari za wokovu
Katika habari za wokovu
manabii walitafuta tafuta
manabii wote walitafuta tafuta wakachunguza chunguza
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema iliyofikia ninyi, nami na ile ikisema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo,
eh, iliyofikia eh, wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani. Kwa hivyo manabii wote waliongozwa na roho wa, kwa hivyo manabii wote walikuwa wa, maana
wa Kristo, Kristo.
Njia, ukweli na uzima.
Njia na Safi.
Petero hiyo hiyo wa kwanza, Petero wa kwanza hiyo 1:4-10 hapo.
Petero ngapi? Inasema waraka wa Petero
Petero wa kwanza 4:10.
4:10.
Wa kwanza.
4:16 ama unataka gani mwalimu?
Petero wa kwanza 16.
4 Inasema lakini, Naam, lakini ikiwa kwa sababu mtu ni Mkristo,
Samahani mwalimu wangu, 16. Kwa sababu nyinyi ni Mungu,
mtu ni Mkristo asione haya katika jina hilo.
Unasikia, kwa sababu mtu ni Mkristo asione haya.
Yaani tusione haya
Tusione haya kwa ajili ya Maana sisi tumeona dini ni njia, Kristo ndiyo njia yetu, Na wanaofuata Kristo wanaitwa nani?
kuwa Mkristo. Naenda uzima.
Rudia ile andiko Marko 9:41.
Wanaofuata Kristo, mtu yeyote atakayewaonyesha ninyi kikombe cha maji kwa kuwa ni wa Kristo, kwa Kristo.
Kwa sababu kwa kuwa ni wa Wagalatia 3:29.
Inasema Inaikiwa inasema Galatia ngapi mwalimu?
Ndio. Galatia 3:29.
Nishafika, inasema Na kwa kuwa ninyi ni wa Kristo,
Tuseme. Soma vizuri mwalimu.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi ni Waislamu,
Hapana, si Waislamu watakudanganya mwalimu. Inasema na kama ninyi ni wa Kristo,
Inasema Kama nyinyi ni Waislamu,
wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
mumekuwa uzao wa mumekuwa uzao wa Waislamu wakikuja hapo watuambie, je, watarithi urithi wa Ibrahimu? Maana wale ambao ni Wakristo wataurithi urithi wa ahadi wa Ibrahimu. Mwalimu wangu, mwalimu wangu,
Naam, mwalimu.
Asante, ni asante mwalimu. Muda ndiye huo ameutunza.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salam wa ala alihi wa sahbihi wa jmain, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana, umepewa dakika 15. Mada hii kukua nani mtume wa ulimwengu? Hapana, mada ni ipi dini ya manabii na ya kweli? Sio Kristo. Kristo sio dini. Samueli wa pili 2:10, safiri hizo nyanja.
Mambo ya Samueli.
Naam, nini maana ya Kristo kijana?
Maana ya Kristo.
Naam.
Samueli ngapi ngapi?
2:10, maana ya Kristo, ukurasa 282.
82.
Naam.
Ai, hii Biblia haina. Hebu lete hiyo ingine. Iko wapi?
Tunaangalia kwanza nini maana ya jina Kristo. Kristo ilikuweko kabla Yesu hajazaliwa. Kristo ni jina, sio dini. Dini ya Yesu ni
Ngoja bana, usiniharakishe. Mimi najua kusoma. Na inasema,
Naam.
neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake Ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Neno hili Masihi safi ni nini? Moja, mbili, safi, au kwa Kiyunani Safi.
Kwa Kiyunani Ni Kristo.
Ni nani? Kwa hivyo Uhuru akienda kwa Ibrania anakuwa nani? Kristo. Mfalme yote ni Kristo. Kristo ni jina la Yesu. Dini ya Yesu ni dini gani? Swali tu ndogo. Akasema Yohana 14:6, Yesu ndiyo njia. Ni ukweli, dini ni njia. Wapi aya Ukristo ni njia? Unayo hiyo aya? Ukristo ni njia. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, alimaanisha nini? 20:21 Luka.
Hii mambo ya Luka 20 21
Naam. 21 ama 14:12 Marko.
14 12 12 14 mambo ya Mariko ninayo baba.
12 14 Mariko. Naam.
Inasema hivi.
Safi.
Hii mambo ya Mariko.
Maliza.
Hata alipofika walimwambia.
Safi.
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Maliza. Safi. Maliza. Maliza. Safi. Nini? Katika kweli wewe Yesu Sasa hii njia Yesu alikuwa anafundisha ya Mungu inaitwaje? Ukija hapa mchungaji utoe hiyo njia Yesu alifundisha ni njia gani? Ni Ukristo au ni Uislamu?
Ama ni Mombasa Road?
Ama ni Mombasa Road ama Thika Road? Kijana akakimbia ile 16 Luka akasema Yesu aliingia sinagogi. Kwa nini hukuambia Wakristo sinagogi ni nini? Msomee sinagogi ni nini? Ni nini?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Maliza. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini,
Kumbe Yesu msikitini, mchungaji wapi?
jikoni.
Umeona hiyo? Sasa wanaoenda msikitini ni Wakristo au Waislamu? Ukija hapa useme hiyo. Sasa hapa tunaangalia ipi dini ya manabii. Wewe Ibrahimu ulikuwa nani? 364 367 mankana Ibrahimu Yahudia wa Nasarani walakin khalifa muuminin.
Tatu.
367.
Nayo baba inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Safi.
Inasema Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu.
Naam. Maliza. Safi. Wala safi. Alikuwa Tulia. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa ni Muislamu Ibrahimu. Wewe Ismaili ulikuwa nani? Wewe Isaka ulikuwa nani? Wewe Yakobo ulikuwa nani? 463 Qur'an.
463 inasema
Hapa tunataka aya, si maneno ya kichwani na mdomo rafiki yangu. Aya.
463 inasema, naye baba inasema hivi 63, tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu
Naam. Aha. Naam. Mtume anaambiwa ameletewa ufunuo kama alivyopelekewa Nuhu.
na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Isaka na Ismaili na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi, tukampa Zaburi.
Safi. Maliza. Naam. Maliza. Safi. Maliza. Naam. Safi. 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 Asante. Asante. Maliza. Kumbe hao manabii wote walikuwa dini gani?
Waislamu.
Sio nani?
Shida badala ya kupiga mada ya leo anapiga mada ya jana.
Ndivyo hivyo.
Hiyo ndio shida ako nayo.
Tutampa dawa yake safiri.
Harakati yake ilipita jana.
Aha.
Na inasema
Naam.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu. Safi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, la wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Akamwambia. Maliza. Unawe Safi. Rudia tena. Jina hutaitwa bali itakuwa Sasa mimi nakuuliza baba yangu, wanaoitwa Ibrahimu Waislamu wa Kristo?
Waislamu.
Wa Ibrahimu ni wa Kristo, Ibrahimu ni Waislamu. Maliza.
Inaendelea kusema inasema kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mengi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na
Naam. Aha. Safi. Nani? Safi. Aha. Tulia mzee, tulia.
wafalme watatoka kwako.
Tulia kidogo baba. Kwa hivyo jina Abrahamu ni Wakristo wanatumia, na Mungu ameambia Abrahamu, hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu ni Waislamu, Abrahamu ni Wakristo. Kwa hivyo Abrahamu ni Wakristo, Ibrahimu ni Muislamu. Ina maana Ibrahimu alitolewa ukafiri. Tunaendelea rafiki yangu, 34 iko Biblia hiyo, ni Biblia hiyo, sema hiyo.
Kwa Biblia, lakini Ibrahim hajawahi kuwa kafiri. Kwa Biblia.
Sasa tunaangalia wewe Musa ulikuwa dini gani? Ulikuwa Mkristo, ulikuwa Muislamu? 34:8 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka.
Watuambie kama wanafanya hivyo Musa alikuwa anafanya kanisani.
Mambo ni ya Kutoka baba.
Naam.
Sio kuingia, ni Kutoka.
Aha.
34:8 inasema
Na hii dakika moja unaongeza ama mbili mzee, hii maiki inasumbua. Maliza. Safiri.
Inasema 34:8 inasema Musa akafanya karaka akainamisha kichwa chake
Naam. Naam. Musa akafanya karaka, yaani akarukuu, akainamisha kichwa chake.
hata nchi, hata nchi, hata nchi, hata nchi, akasujudu.
Wapi? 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 Umeona? Sasa Wakristo mkuje mtuambie kama mnafanya hivi kama Musa.
Mkuje mtuambie kama mnapeleka kichwa mpaka chini kama Musa. Hiyo ni ya kwanza. Namba B, kijana ukaambiwa na Yusufu, Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili kujinyenyekeza mbele za Mungu au kujisalimisha. Wewe Yesu ulikuwa umenyenyekea. 11:29 Mathayo.
11:29 mambo ya Mathayo.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nani na mnyenyekevu. Kwa Kiarabu Yesu ni nani?
Muislamu.
Umeona, ukuje upinge hiyo rafiki yangu, uje upinge, uje upinge hiyo haya, uje upinge. Tunaangalia bado, tunaendelea kuangalia ipi dini ya manabii na kweli. Wewe tunaendelea mzee, bado bado bado, chukua hiyo Farsi 2, naam, 2:136.
Oh. Sheikh Abdullah Faris. 236 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Mzee, ama tuangalie kwanza 11:26 Matendo 26 Matendo.
11:26 mambo ya Matendo.
Kwanza Ukristo ni nini?
Alafu ungenipatia Ipilimanto.
Imprimato hapo.
Mambo ya Matendo.
Naam.
Saidie hiyo Ipilimanto baba. Vitabu za kale.
Wachungaji wanapiga piga mkono, time bado.
Oh.
Time bado.
Watulie tu wapate dozi.
Mchungaji ukija hapa, aya gani Yesu alikuwa Mkristo?
Watulie tu watapata dozi. Mambo ya Matendo 11 11 26.
11:25 25. Maliza.
Haya.
Wakristo, wafuasi wa Yesu, sio Wakristo, sikiliza sasa. Maliza hiyo.
Hapo ndio mtajua si nyinyi si wafuasi ya Yesu. Inasema 11:26 mambo ya Matendo.
Na maliza.
Inasema hivi.
Wakristo.
Inasema Wakristo.
Naam. Safi. Maana yake
Kidogo baba. 11 si Wakristo.
ni kweli Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Maliza hilo jina Kristo na Wakristo.
Hilo
Naam.
ni jina la kupanga.
Maliza. Waliopanga
Waliopanga wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu, wapagani hawa walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu,
wapagani kwa maliza. Maliza. Umeona jina Kristo ni jina la ukoo tu.
si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mti wa mafuta.
Maliza. Safi. Kumbe wapagani ndio wameita Wakristo jina gani? Wakristo limetoka kwa watu gani?
Wapagani.
Umeona hiyo rafiki yangu, sio kwa Mungu. Tena hakuna jina Kristo kwa Biblia, hiyo hakuna. Sasa dini ya Yesu ambayo hiyo njia alikuwa anafunza inaitwaje? Hiyo njia ya Yesu 5:11 Qur'ani tumalize.
5.
11 hiyo 11 Suratul Maida.
Asante sana baba.
Mimi nakupa aya.
5:11.
Yesu alikuwa Muislamu, ndio hiyo aya. Subiri mchungaji, hiyo aya ya mwisho.
Hii aya ya mwisho subiri.
Maiki imesumbua wewe.
Enyi mlioamini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu.
Safi. Safi.
Kumbukeni alipoinua watu hukunyosheni mikono yao, akaizuilia mikono yao kufika kwenu.
Safi. Safi. 5:111.
Oh, sorry. 111. Pole baba. 111 inasema, naye baba, na nilipowafunulia wanafunzi wako
Naam. Yesu alipofunuliwa wanafunzi wake, maliza nini?
kwamba niaminini mimi na mtume wangu
Aha. Kwanza muamini Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
huyu Isa, wakasema tumemwamini na uwe shahidi kwa sisi ni Waislamu.
Safi. Maliza. Maliza. Safi. Ni nani? Kumbe Yesu na wanafunzi wake wanasema ni nani?
Waislamu.
Sasa tunaomba mpasta, sikiliza wewe mchungaji, ukija hapa utupe aya Yesu na wanafunzi wake ni Wakristo. Karibu mchungaji.
Haya.
Yeyo mwalimu wa Kiislamu amepata kujieleza na akachukua muda wake na hata akajiongeza ingine. Haki ndiyo inatuongoza, na kwa hivyo
Naamini ya kwamba tunaendelea poa, maana sijaona shida yoyote. Kwa hivyo anza kunihesabia. Kitu ya kwanza, nimesikiliza pande mbili, pande ya Kiislamu na ya Ukristo, Lakini nimeona ya kwamba upande mmoja hautendi haki, maana upande mmoja unatafsiri maandiko visivyo, alafu inatumia maandiko ambayo inajipigia debe, na nitaweka wazi.
Aha. Vibaya sana. Aha.
Mwalimu ambaye ametoka, nitaanzia kwa mwalimu ambaye ametoka. Kitu ya kwanza amekuja akasema wanaoitwa Ibrahimu ni akina nani?
Naam.
Ni Waislamu, sio?
Aha.
Ati wanaoitwa nani? Wanaoitwa Ibrahimu ni akina nani?
Islamu.
Hiyo maika haifanyi.
1 2.
Hebu simamisha muda kidogo.
Naam.
23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Lakini katika na endelea.
Kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu.
Endelea. Endelea.
Inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, na waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Naam. Teremka.
Inaendelea ikisema hivi, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi
Mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi
aitwaye Kristo, aitwaye Kristo.
ata anaitwa nani? Kumbe sio Kristo,
Hakuna, ni Kristo, Kristo.
anaitwa Yesu akamwambia aje?
Yuaja Masihi aitwaye Kristo mambo yote.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe, mimi ninayesema nawe ndiye
Yesu akamwambia nini? Kumbe Yesu anasema yeye ndio sio
Kristo, Kristo.
Kristo. Kaa naye huko msikitini.
Atuambie alitoa wapi?
Sisi tuko na mwanaume anayejulikana kama Kristo, na ndani ya maandiko amesema yeye ndio Kristo Alafu tena huyu mwalimu wa pili akakuja akasema maana ya Kristo ni mfalme au mpaka mafuta.
Kristo Yesu mwenyewe tu.
Akasema hata Uhuru anaweza akaitwa nani?
Kristo.
Kwani Uhuru alipaka mafuta na nani? Huyu hawezi kuwa Kristo.
Atawezaje?
Hawezi. Kristo maana yake imesema vizuri ni mtu aliyepakwa mafuta ama kuhani.
Aha.
Kitu ya kwanza lazima awe ametimiza hiyo mambo yote, kupaka mafuta. Sasa Uhuru alipaka wapi mafuta? Hakuna kitu kama hiyo. Lazima awe amepaka mafuta ndio awe amekamilisha kila kitu kuila Kristo.
Sifi. Venye Kristo alipakwa mafuta
Kwa hivyo Kristo ndio njia ya kweli na haki.
na uzima.
Maana mwalimu aliyetangulia Kristo alisoma Qur'ani 3:99. Hebu rudia ile andiko.
Ikasema, mbona mnazuilia watu, enyi wenye vitabu, mbona mnawazuilia watu wenye njia, yaani dini,
Naam. Enyi mlioamini, kwenye Kwa hivyo dini maana yake ni maana yake ni inamaanisha dini ni neno la Kiarabu ambalo maneno mengi ya Kiswahili yanatumia.
njia, njia ya Kiarabu. Safi.
Waswahili maneno mengi tunatumia maneno ya Kiarabu.
Kweli kabisa,
Ukiona kama Alhamisi ni neno la Kiarabu, Ijumaa ni maneno ya Kiarabu.
yote
Kwa hivyo iko related na Kiarabu. Kwa hivyo unaposikia dini, kisha mfafanuzi wa Qur'ani akaeleza kwa upana akasema njia. Kwa hivyo mtu anapokuuliza dini yako ni gani, kwa lugha nyingine anakuuliza njia yako ni gani, aidha Uislamu ama Kristo.
ana ni gani ama Kristo?
Alafu niwaambie tena, sisi hatunanga dini inaitwa Ukristo.
Naam. Hapo venye hakuna Ukenya.
Hakunanga hiyo. Hapana. Tabia yetu sisi ni Wakenya, tabia yetu ni Ukenya.
Aha. Ni Ukenya.
Vile vile sisi ni Wakristo, tabia yetu ni Ukristo.
Aha. Ni Ukristo.
Sasa Ukristo haiwezi kuwa dini, bali Ukristo itakuwa ni tabia ya Wakristo.
Tabia kweli, tabia ya Kristo.
Kwa hivyo dini yetu ni ambaye ndio njia.
Kristo njia.
14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akaja akasema, mimi ndiye njia, njia kidini, dini.
Naam. Yesu anasema yeye ndio nini? Na kwa Kiarabu Yesu ndio dini. Kwa hivyo dini ya Wakristo ni nani?
Yesu inasema, Yesu akaja kwa akasema, mimi ndiye njia, mimi ndimi njia, kweli
Endelea. Akasema nini? Mimi ndimi dini, mimi ndimi dini. Kumbe ni dini tena ya kweli, tena ni dini ya
na uzima, uzima.
Uzima ni gani?
Na Wakristo wametoa dini yao ni nani?
Ni Yesu kweli uzima.
ambaye ndio kweli na Wakristo msikuwe mashaka.
Hey.
Akakuja akasema Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Hey.
Akasema Adam alikuwa Muislamu. Lakini mimi naweka challenge leo. Nataka mnisilimishe Waislamu. Grupu yote iko hapa. Kuna Salim Ngugi Wanyoike, kuna Yusufu, kuna Idris. Nyote hawa ni walimu wakubwa. Ukiandika kwa mtandao Yusufu Dawa utaona mitandao ile wamefanya. Hawa walianza mbele yangu. Kwa hivyo leo nataka mnijibu hoja hii yenye nasimamisha mbele yangu, mbele yenu. Hoja hii nisaidie Korani 5 mstari wa 95.
Tano ngapi mwalimu?
5:93 maelezo yake.
Inasema 93, hiyo ni nzuri.
Mkuje mnijibu.
Hiyo hawezi. Inasema aya hizi za kukataza ulevi.
Aya hizi Za kukataza nini?
Ulevi.
Aya za kukataza nini?
Ulevi kwa tashdidi.
Zilishuka Ehe.
Zimeteremka mwaka wa 6 wa Alhijra.
Ehe.
Baada ya kuwa masahaba wengi wa Mtume wamekufa na hali ya kuwa ni walevi.
Kwa hivyo maswahaba walikufa katika Kwa hivyo wakati Mtume alipokuja na kuwaita wanafunzi wake walikuwa wale Haya, nisaidie 2:106 Qur'an.
ulevi. walevi. Inasema
Sikiliza hoja yangu, najenga, naendelea kujenga.
Ni mbili ngapi?
106 maelezo yake.
Maelezo. Inasema maelezo.
Naam.
Iko wapi mwalimu? Inafika inasema baadhi ya mifano ya hukumu.
Kuna mahali nimekuwekea maki ya yellow hapo kwa maelezo. Qur'an 2:106.
Inasema twende ndio hiyo. Baadhi ya mifano ya hukumu zinazosikiwa zilizofuatwa kwa hukumu nyingine ni ulevi. Ulevi ulikuwa halali.
Ati ulevi ulikuwa
Ulevi ulikuwa halali.
Ulevi ulikuwa halali
kabla ya kuja Uislamu.
Kwa hivyo kati ya Uislamu na ulevi ni nini ilitangulia?
Ulevi.
Maana Qur'an inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Kwa hivyo ulevi ulikuwa kabla ya Uislamu kakuja Na kwa historia hakuna mahali Adamu alikuwa mlevi.
Uislamu. Uislamu. nyuma. Hakuna.
Kwa hivyo Adam hawezi kuwa Muislamu.
Hawezi kuwa.
Wala Adam hajawahi kunywa.
Hajawahi kunywa.
Ulevi umeanza wakati wa Nuhu.
Kweli.
Kwa hivyo Uislamu umekuja kama Adam ameshakufa.
Kama ameshakufa.
Na tayari ulevi umeshafanya nini? Anza.
Anza.
Kitu kingine ya pili, kuna kitu inaitwa slavery. Kuna watu ambao walikuwa wanachukua watu wakoloni. Hebu nisaidie 12 aya 19 maelezo.
Unaona? Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka
4,000. Unaona kuuzana kulikuwepo miaka 4,000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo slavery ilikuwa itangulia, alafu Uislamu ukafaa Kwa hoja hizo ambazo nimejenga, Muislamu na ni Muhammad peke yake na wafuasi wake.
ukafuata. Safi. Safi.
Maana walevi wa kwanza walikuwa wale ulevi ulitangulia, ndio Uislamu ukapata Dakika zimeisha.
ukatoka nyuma. Na ameongeza zile dakika kweli. Oh, mwalimu.
Haya.
Asante, asante mwalimu. Muda ameuweka vizuri. Ndio tabia ya Ukristo, utiifu. Sasa tumefika wakati mwingine, ni wakati wa maswali, ikiwa kwamba pande zote mbili wameweza tuko pamoja.
1 2.
Sawa kabisa.
Ni sawa, ni sawa, sisonge. Mwalimu akaja akasema hivi, Waliotuita Wakristo ni nani?
Naam. Ni wapagani.
Ati ni nani?
Ni wapagani.
Soma Qur'ani 5:47.
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu, yani Isa, yani watu wa Injili, Wakristo, Wakristo.
iseme, na sisi Baba, twende Nani anaita wafuasi wa Yesu wa Kristo?
Allah.
Allah anaita wafuasi wa Yesu nani?
Kristo.
Na mwalimu alisema watu ambao wameita wafuasi wa Yesu wa Kristo ni nani?
Ni wapagani.
Kumbe mpagani wa kwanza ni nani? Walipigie. Mwalimu wangu.
Naam.
Sisi tunasafiri na mada, sivyo mwalimu?
Naam.
Nauliza swali dakika 3.
Fungua Qur'ani 12:19.
Aha. 12:19.
Hiyo tu nadhani imefunguliwa hiyo ndogo.
Hii ndogo ama?
Hiyo ndogo 12:19.
Haya, 12:19.
Piga mchuzi.
Inasema, unaona?
Piga mchuzi. Piga baba.
Unaona? Kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 400
Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kuuzana kulikuwako miaka ngapi?
Miaka 4000 dini ya Kiislamu.
Kabla ya kuja nini? Ngoja kidogo mwalimu. Ya kwamba kabla ya Uislamu kuja kulikuwa na nini?
Kulikuwa na watu ambao wanauza watu.
Walikuwa wanauza watu, si ndio?
Naam.
Ndio Uislamu Sasa watu wanaamini Muislamu wa kwanza ni nani?
ukaja. Wanasema ni Adam.
Wanasema ni Adam.
Adam.
Swali langu simple and clear.
Naam.
Ikiwa Adam ni Muislamu wa kwanza, nani hao walikuwa wanauzana kwanza baadaye huko ndio Uislamu kaja na Adam?
Naam.
Sijui kama nimeuliza vizuri.
Inaeleweka.
Sijui kama nimeeleweka.
Naam.
Wacha tusikie jibu ambao watatoa, si ndio mwalimu?
Haya.
Wako wapi? Dakika ngapi? Mwalimu wetu, Yesu akasema vipi? Yesu akasema yeye ndiye nini?
Watu. Yeye ndio njia ya kweli na uzima.
Njia nini? Na nini? Qurani 19:71.
Qur'ani 19 19 19:71.
71. 71. Twende baba.
Acha nikamate.
Kamata mwalimu.
19:71 inasema
Safi. Fika mwalimu.
19:71, wala hakuna yeyote katika nyinyi,
Inasema vipi? Hakuna yeyote katika nani?
katika nyinyi Waislamu, ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
Baba, Kumbe Waislamu wanaenda wapi?
Wataifikia hiyo jehanamu.
Kumbe Waislamu wanaenda wapi?
Jehanamu.
Nani amesema?
Muhammad.
Safi mwalimu.
Swali ndilo hilo limeulizwa na limefika shule. Mwalimu wa Kiislamu, dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Wakristo itabidi mtafute walimu, kwa sababu wale ambao wako hapa nadhani ni mchezo na mambo ya Mungu, kwa sababu hawana chochote anachokijua. Kwanza kijana amekuja akasema Allah ndiye ameita Wakristo jina Wakristo. Nikaona jamaa kusoma ndio hakusoma. Katika Qur'ani nzima Wakristo kuitwa Wakristo, nani aliwaita? Qur'ani 5:14. Unajua nyinyi mnajipa kazi ambayo hamjafika kiwango nacho. Na kijana aliyetangulia naye alafu anatoa katika suratu Yusuf vitu ambazo ni Kiswahili inawasumbua. So hawa inabidi tuwafunze Kiswahili na tuwafunze Ukristo, kwa sababu Ukristo wenyewe hawajui, wanadalia. Na kama watakuwa wanasimamia Ukristo, basi ni kuaibisha hata Ukristo wenyewe, kwa sababu najaribu kuwaelewa siwapati kokote. Hebu soma 5:14.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Sikiza, kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, kumbe ni wao waliojiita. Sasa Allah anawanukuu wale waliojiita kuwa Wakristo, si ati Allah ndiye amewapa hiyo jina, no, wao wenyewe ndio wamefeki hiyo jina. Sasa watu ndio mnasema walimu, it's just wasting of time. Tuleteni wachungaji wale wako kanisani, kwa sababu elimu yao naona iko mbali sana. Pili, Ukristo wenyewe naona hata hawauelewi vizuri. Hebu soma Ukristo kwanza hapa. Ukristo umeanza wapi? Alafu swali yake ni mjibu. Alafu mwingine anasema ati unaona ati ulevi ulikuwa halali kabla Uislamu hujakuja. Sio kabla Uislamu hujakuja, ni kabla Muhammad hajakuja kuwaonya Waarabu. Waarabu ndio walikuwa wakilewa. Hawa watu wako wapi? Itabidi mrudi shule ya kawaida tena ndio muende msomee Ukristo, ndio tena muende madrasa mkasome Uislamu ujue, kwa sababu hivi mnauaibisha Ukristo. Hebu safiri haraka haraka.
Ukristo wa leo
Sikiza, Ukristo wa leo
uko tofauti kabisa na mafundisho ya manabii na mitume wa Mungu.
Sikiza, Ukristo wa leo uko tofauti. Ai, simamisha hiyo muda tutengeneze hizi vitu bana. Maanake nyinyi Wakristo mnaleta vitu mbovu, elimu ndio hiyo bado. Sasa sijui tuanzie wapi. Sijui ni vyombo tuanzie tuweke zetu ama namna gani? Hebu weka betri, simamisha muda. Tunatengeneza.
Hasa anza vizuri, acha hii mambo. Safiri Ukristo wa leo.
Ukristo wa leo uko tofauti kabisa na mafundisho ya manabii na mitume wa Mungu.
Ukristo wa leo Sikiza, Ukristo wa leo uko tofauti sana na mafundisho mpaka ya Mungu. Malizia.
Wakristo wa leo tumefuata uzushi,
Wakristo wa leo tumefuata uzushi, ndio hawa wanakuja kuzua. Hata mchungaji gani ana shavu wewe? Ukiangalia mchungaji anatembea na shaga, ndio mchungaji huyu. Sasa malizia.
Inazidi kusema na mafundisho ya mdanganyifu
Na mafundisho ya mdanganyifu
mkuu Shetani.
Sikiza, kumbe mafundisho ya Ukristo wa leo ya ushetani, na ndio huyu hawezi kukuambia yeye dhehebu gani, kwa sababu hawa ni wa SDA, watu wanaofuata mwanamke anaitwa Ellen Gabriel White. Malizia, sikiza Ellen G. White anasemaje?
Akisoma kitabu cha Ellen G. White, lakini yule mdanganyifu mkuu Shetani alikuwa hajamaliza kazi yake.
Sikiza, huyu naye anatupa habari za shetani. Kwanza hiyo ni mambo mengine nitakuja kuingia. Kwa nini amesema Wakristo wanafuata shetani? Timotheo 1:20. Alafu ingie kwa hilo swali, swali yake nyepesi. Alafu hawa watu sijui ni kusoma au ni nini. Unajua saa zingine tukifanya mjadala tunaona mpaka comment watu wanauliza, nyinyi mna discuss na watu wa aina gani? Leteni walimu kama kuna wachungaji. Kama hakuna wachungaji, Ukristo imebaki ndio hao wachungaji vijana hivi, basi Ukristo imekwisha. Safiri.
Katika hao
Ati anasema dakika moja unalisimamisha dakika.
ala
Na mshangaa.
dakika 5 zimeisha.
Ati zimeisha.
Zimeisha.
Sijaelewa. Hebu soma Qur'ani 12:19 fasiri yake. Yaani nyinyi mpaka muda mnatuibia. Vyombo vimeharibika, ukaniambia imebaki dakika 4.
12:19.
Saa hii tena umeniambia hata sijasoma aya moja, umesema imeisha. Sasa hata dhuluma mnaingiza. Haya, safiri. Ambao utaumwa tu, mimi najua hata mchungaji anavaa hivi kweli. Kwani Ukristo uko namna gani? 12 nipigie 19.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Unaona kuuzana? Aha. Simama. Kuna tofauti ya kuja na kuanzisha. Hawa watu walienda shule gani ya kawaida?
Wamekuja na hizi spika hapa mweki hawa.
Secular education. Kabla ya kuja Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad alikuja nao wapi? Pale Maka kwa wale Waarabu, sio alianzisha.
Hakuna haya hiyo.
Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja nayo. So mimi naona kama hao ndio walimu mnasema tujadili nao, ni wasting of time. Akatoa aya ati Waislamu wanaenda motoni, hakuna hiyo aya. Yaani hao watu na 40 40 Qur'an.
40 40 Qur'an.
Angalau mlete
Afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao Waislamu wataingia paradiso waburudike humo bila hesabu.
Waislamu Asante mwenyekiti, tafadhali tafuta walimu kidogo wame upgrade because hakuna haja ya kufanya mchezo na maneno ya Mungu. Hata kama mnatafuta posho kidogo kanisani, it's very dangerous kujoke with the word of God. Tafadhali utafute watu ambao wako tayari kudebate, ambao debate inaingia, because hapa ni mchezo sasa nimeona na itakuwa wasting of time.
Hizo dakika 5 zimeisha kweli?
Sawa sawa sawa, Salim. Ndio hiyo dakika zake amechukua 5 kujibu swali.
Dakika 5 zimeenda
Na Salim, usilalamike na walimu. Walimu wamesoma maandiko wanatoa, na nawapa sasa dakika zao 5 watueleze ya kwamba kama swali limejibiwa ama bado.
3.
Mwalimu, dakika 5 mwalimu.
Tafadhali tukuwe na uadilifu na tuende kwa njia na ambayo inayofaa. Madakika ni 3 na ni mwalimu wa Kikristo ambaye atajibu ama atasema kama amekubaliwa ama amesikia hiyo swali imeenda namna gani, imejibiwa ama haijajibiwa. Tuende kwa uadilifu. Tena si ati hatuna walimu, walimu wapo na mada ziende kwa utaratibu, na tena si ati tunaogopa. Huu ni mjadala wa amani, mjadala wenye hauna fujo. Na wasikilizaji, mkisikia kitu mnatega tu sikio na mnaandika. So mwalimu, kuja ujibu, ujibu swali.
1 2 1 2.
Haya, 1 2.
Mwalimu analalamika. Ni dakika ngapi? Anza dakika. Mwenyekiti, umeanza.
Wasiseme tumeibia simu kwa pamoja. Unajua shindani akiingia, unaona mtoto analialia.
Aha. Aha.
Lakini usikuwe na wasiwasi.
Ndio maana analia sana mwalimu.
Shindani akiingia ndio kupona.
Aha.
Sasa nilikuwa nimetoa aya ya 2:106. Hebu rudia hiyo aya.
Hii Qur'ani ngapi?
Qur'ani 2:106 inayoongelea ulevi.
Mia ngapi? Ikasema hivi
Huyu anatuambia ni walevi wa Maka ndio walikuwa wanalewa peke yake, yaani Waarabu. Lakini sikiliza hiyo aya vizuri, soma hiyo maelezo.
Nasoma jinsi ilivyo. Baadhi ya mifano ya hukumu inasema zilizonasikiwa. Kwa hukumu nyingine ni ulevi. Inasema ulevi, ulevi, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ati nini? Ati nini? Ulikuwa dini. Kwa hivyo ulevi ulikuwa nini?
Halali.
Haijasema ilikuwa ni halali Maka ama Waarabu peke yake.
Haijasema, anakuja ukasirika bure mwalimu.
Haija mention. Kwa hivyo ulevi ulikuwa kabla Kwa hivyo ulevi ulitangulia, Na ndio ukakuja ukauliza swali.
halali ya kuja. ulitangulia. Ehe.
Maana anasema Uislamu wa kwanza ni nani?
Ni Adam.
Kwa hivyo ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Adam akaja akawa Muislamu?
Pole pole tu wanaleta hasira. Mwalimu vipi?
Hiyo hawezi wakapata wala jibu kama hiyo hawezi wakajibu.
Ndio maana Ndio maana amekuja akiwa amekasirika sasa.
mpaka kiama kisimame.
Ndio sasa tusione.
Alafu anakuja anasema kitabu cha Ellen G. White.
Ehe.
Na tuambii ni paragraph gani? Maana Ellen G. White ameandika almost 1500 books.
Ehe.
Na zinapita hata hizo.
Na anasoma kwa pasta mkorofi.
Kuna Desire of Ages na kuna Testimonies na kuna kitabu kinajulikana kama Child Guidance na kuna Ministry of Health na vitabu mingi mingi DSG Last Day Event.
mingi mingi Alete hiyo kitabu.
Leta hapa tusome.
Alete hapo hapo penye sema hivyo.
Huyu unajua amesoma wapi hiyo?
Aha.
Ile ya Pasta Mkorofi amekataza jana.
Jamani. Ile ya jana.
Huyo Pasta Mkorofi atakupoteza.
Ambaye anatupa
Leta kitabu ya Ellen G. White tusome.
Ambaye anasema Yesu ni mchawi.
Kwa hivyo tena bado analalamikia jina Ukristo.
Aha.
Anasema sisi tumejiita nini?
Wakristo.
Hebu nituulize Yesu, wewe Yesu ukiwa duniani uliwahitaji wanafunzi wako? Nisaidie Marko 9 mstari wa 41.
Inasema mtu yeyote
9:41 Marko.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji.
Kwa kuwa Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia yeyote atakayewanyesha kikombe ya maji,
Kwa kuwa nini? Ni watu wa Kristo.
Yesu anaita wanafunzi wake watu wa Watu wa Kwa hivyo Yesu alijua watu wake wanaitwaje?
Kristo. Kristo. Wa Kristo.
Kumbe sio Wakristo walijiita Wakristo, bali ni Yesu aliwaita.
Si kwa Kristo. Aita.
Hiyo ni elimu bure. Alafu analalamika, leta wachungaji. Sasa kama sisi wachungaji wadogo tunatoa hoja kama hii, sasa wale wakubwa wakikuja mtasimama Si mtakimbia?
Wanashindwa Na anashindwa kujibu. Na asilete hasira tena hapa.
Haya, dakika zimeisha. Imebaki moja. Sekunde moja. Haya, mwalimu wangu.
Mwalimu, inasema mada.
Mada ni gani leo?
Yeye inasema nini?
Ya haki na Na 14:6 kitabu cha Yohana.
Kweli uzima. Uzima milele. Yesu akasema, mimi ndiye njia, na uzima.
Kweli Haya.
Haya ndiyo hiyo swali liliulizwa, walimu wamejibu. Wewe kwa msikilizaji, naamini ya kwamba unapata kuelewa sasa iko vipi. Sasa swali litatoka kwa upande wa Kiislamu. Kuuliza swali ni dakika 3, kujibiwa dakika 5 kila upande. Tuelewane hapo na tuwe waadilifu kwa muda. Swali kuuliza dakika 3, kujibiwa dakika 5 kila upande.
Naam, shukrani. Sasa mimi sijui ni mimi sijaelewa ama vipi. Sijui ni hawa vijana shule ndio ilikuwa tatizo, walikula karo. Wanasema mimi sina hasira, ni kuona mchezo. Amerudia maelezo na inaeleza vizuri. Unaona, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja, sio kabla ya kuanza. Uwe ulisoma shule gani kwa Kiswahili? Kuna tofauti ya kuanza na kuja. Hapa.
Hakukuwa nduthi, mimi ndio nilikuja na nduthi. Maanake Eastleigh kulikuwa nduthi. Hawa watu walisoma shule gani? Are these the pastors? Ama ni wale tu 310? Unajua tunauliza kuanza, sio mambo ya kuja. Naweza kuja na kitu. Mimi nimekuja na hii kamera, sio kwamba hakukuwa kamera hapa Mwiki ama hakukuwa kamera. Kuna tofauti ya kuja na kuanzisha. Sasa ndio nikasema mjafika kiwango. Kuna kitu inaitwa masomo ya shule na masomo ya dini. Hizo vitu mbili mko mbali sana nazo, ndio nikawaeleza. Sasa mimi sina hasira. Hasira ya nini? Alafu kijana pia kuelewa kwake kuko mbali. Anasema dini yake ni Kristo, maanake Ukristo sio dini. Na hapa tulikuwa tunajadili kuhusu Ukristo na Uislamu. Mbona hata Wakristo ndio wanaelewa, wanaenda zao because wanaona mnawachanganya. Mbona msieleze Wakristo nyinyi sio Wakristo, nyinyi ni Wasabato ambao hamuamini Ukristo. Ndio unasema dini yako ni Yesu. Swali yangu ni ndogo, hata sitaki ni muda, najua wewe sema tu muda. Nataka andiko moja because tunaongelea kuhusu Christianity.
Not Kristo.
Wapi andiko katika Biblia nzima?
Jina Ukristo.
Ukristo ni dini. Andiko moja katika Biblia nzima, Ukristo ni dini.
Yesu umekataa hizo kitabu wewe.
Sio hiyo ha ho ha. Muda uko andiko hii kwa Biblia. Sitaki hizo story nyingi, sijui Uislamu, kwa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Ukristo ni dini. Short and clear.
Hiyo swali anaomba andiko kutoka kwa Biblia. Walimu, umelipata swali? Mwalimu wa Kikristo, dakika zako 5 uweze kujibu hilo swali.
Haya, kitu ya kwanza, Salim Ngugi, hauwezi ukatuchanganya na Kiswahili hapa.
Ehe. Aha. Hakuna.
Maana kama hilo andiko linamaanisha kweli Uislamu ulikuweko, kwa nini haukutoa wale waliokuwa hawalewi ambao ni Waislamu?
Bas.
Kwa nini haukutoa hao?
Yaani huwezi tupeleka hivyo.
Tungekuelewa kama ungetoa, lakini haukutoa. Ulevi unakuwa mbele ya Uislamu milele mpaka utoe ambao si walevi ambao ni Waislamu.
Aha. Hata hepa ya
Maana aya imesema vizuri, ulevi ulikuwa halali ya kuja nini na huyu anakataa, Sasa tutakuelewaje?
kabla udini. Anasema anajaribu kuhepa lakini hutahepa.
Alafu ameuliza swali ndogo.
Anadhani ameuliza swali.
Alafu nikawa nimemwekea vizuri, nikamwambia Ukristo ni tabia ya Wakristo.
Aha.
Yaani mfano mzuri.
Sio dini.
Ukristo ni tabia ya nini?
Ya Wakristo.
Lakini kwa sababu anataka tuifanye dini, wacha tuende na akili yake.
Ehe. Twende.
Tuulize wasomi wa Kiislamu, waachana na hao hao.
Wasomi.
Hao hata hawajaandika hata kitabu.
Aha. Twende baba.
Nichukulie hiyo halali na haramu.
Inasema ukurasa wa 223
Halali na haramu. Tuone wanasemaje kuhusiana na Ukristo.
imekubalika kabisa, inasema na Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo na Ukristo, Ukristo ni dini ya Mungu,
Na Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi ati na nini? Na yeye anataka na yeye amesema Muislamu anaamini
ya kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili Mwenyezi Mungu.
na ni nini? Za kwa hivyo Ukristo ni dini ya nani?
Mungu.
Kwa hivyo Ukristo ni dini ya nani?
Mungu.
Kitabu gani? Biblia.
Basi basi. Sasa kama utakuja upinge, utakuwa unapinga wale wasomi, wale maulama wameandika hiyo kitabu, wanachuoni.
Aha. Aha. Atafika msikiti atapigwa mangoto kweli kweli mwalimu.
Kwanza walimu wakiona unapinga hiyo kitabu yao, utafutwa ushirika huko msikitini.
Atafukuzwa.
Maana hao ni wakubwa wenu wameandikia. Alafu bado analalamikia maelezo.
Ai.
Maelezo bado ni nyinyi tu ndio mliandika Korani na mkaweka commentary chini.
Ai.
Sio sisi.
Na wao wanakuja wanasoma na wataki sisi tusome.
Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni nani? Maisha ya Mtume, nisomee hiyo ukurasa ni wa 18, kwa nimekuwekea hapo.
Basi Islamu inasema
Wacha niwaambie Wakristo kidogo kidogo kidogo. Wacha niwaambie Wakristo, msidanganywe na hawa mabwana ati Yesu alikuwa Muislamu.
huyo hakuna hakuna
Atutolee vitendo tano za Yesu kuwa Muislamu.
venye alibatizwa.
Maana kuwa Muislamu lazima ushahadie.
Aha.
Utoe shahada.
Kitu ya pili, Yesu aliingia mtoni Jordan Nyinyi mnabatizana.
akabatizwa. Mbona wabatizwi?
Kwa hivyo Yesu sio Muislamu.
Muislamu.
Hata sio Yesu peke yake. Hata Adamu.
Adamu Safi.
sio Muislamu. Bali ni Korani imekuja kudanganya watu, inawasilimisha manabii waliokufa Maana Korani imekuja wakati Adamu amekufa, Abraham amekufa, Daudi amekufa, hata Yesu amekufa.
ikitetea Uislamu, kwa cha lazima. wote, wote, wote,
Sasa tutaelewaje? Kwa hivyo Waislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad. Muislamu wa kwanza ni nani? Soma hiyo.
Inasema
Hiyo ni maisha ya Mtume. Yaani tunasoma vitabu tu vya Kiislamu.
Yaani imekubalika.
Wenyewe ndio wameandika. Yaani nguruwe anajikaanga na mafuta yake. Soma.
Inasema basi Uislamu wa mwanzo, mwanzo kabisa, mwanzo kabisa Ni mwanamke.
Basi ati Muislamu wa Muislamu wa ni nani? Ni nani?
Mwanamke.
Huyo mwanamke ni nani? Teremka chini.
Inasema uso wake, inasema uso wake ulikuwa mbraki.
Wachana na hapo. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni nani?
Mwanamke
ambaye ni mke wa nani?
Hadi mke wa Mtume.
Mke wa Mtume Maana Mtume mwenyewe hata hakusilimu, na kama amesilimu akawa Muislamu, kuja mtutolee andiko.
Muhammad.
Hii ni challenge inatoa hapo.
Watoe wapi?
6:14 kitabu cha Qur'an.
Inasema sema
Muislamu wa kwanza ni mwanamke kulingana na vitabu vyenu. Muhammad hajasilimu abadan. Soma hiyo.
Hajasilimu wala kidogo.
Soma andiko.
14 inasema sema.
Sema.
Je, nifanye mola wangu asiye kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naye hulishwa wala halishwi.
Je, ambaye
Sema, hakika mimi Muhammadi nimeamrisha niwe wa kwanza.
Sema Muhammad, Ati Muhammad ameamrisha awe wa kwanza,
mtu wa kwanza kabisa wenye kusilimu.
Katika wenye kusilimu inafaa kuwe namba Namba Lakini tumeona namba moja ni mwanamke.
1. 1.
Kwa hivyo Muhammad hakusilimu.
Hakusilimu.
Na kama alisilimu mkuja mtutolee hapo.
Watoe shahada.
Zimeisha.
Alishahadia.
Haya, haya, swali limejibiwa au bado halijajibiwa?
Watu lakini
Mwalimu wa Kiislamu, dakika 5.
Wallahi.
Wallahi Waislamu tuko na kazi sana.
Mama harusi kibaki ni first lady. Maana hakukuwa wanawake wengine.
Tufundishe hawa jamaa Kiswahili na turudi tena tuwafundishe dini.
You know this guy is
Amesema kwamba waliokuwa wakilewa kabla ya Uislamu kuja, ametaka kujua ni kina nani. Ndio hawa wasikilize vizuri. 3:68 tambihi yake Qur'ani.
3:68.
Ndio.
Inasema 3:68 tanbihi yake.
Ndio. Ndio.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa
inawafikiana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
na hiyo ya Nabii Musa, na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
na hiyo ya Nabii Musa na Nabii Isa. Dini zote hizo zilikuwa ni sawa, ilikuwa ni dini hiyo hiyo ya Uislamu.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo, yani Manasara.
Kabla na nini Kumbe Uislamu ulikuweko kwanza, ukaharibiwa na Mayahudi na nini Kumbe waliokuwa wakilewa hapo mwanzo ni Mayahudi na nini, baada ya kuharibu nini?
na Wakristo. Na hawa Wakristo Uislamu.
Kwa hivyo walevi wa kwanza waliokuweko kabla ya Muhammad kuja walikuwa kina nani?
Mayahudi na Wakristo.
Na ndio utakuta baa zote duniani ni za kina nani?
Ni za Wakristo.
Ushawaisikia baa imeandikwa mashalaba? Wao ndio waliokuwa wakilewa baada ya Uislamu kutangulia wakaharibu.
Emmanuel
Tuko pamoja Hebu angalia hatari ya kuwa Mkristo katika kitabu cha Pasta Mkorofi.
kabisa mwalimu.
Huyo ni pasta wenu wa kanisani, ndiye kaandika, sio sisi hatukumwambia pasta andike. Soma andiko.
Na lazima mfate pasta wake.
Pasta anasema hatari ya kuwa Mkristo. Soma.
Hatari ya kuwa Mkristo.
Sikiliza hatari ya kuwa Mkristo.
Wakristo wa zama hizi,
Wakristo hawa wa zama hizi
wanakuwa ni wafuasi wenye upofu,
wanakuwa ni vipofu. Teremka Chini
Wasijua pa kuelekea
hawajui waelekee wapi,
kwa sababu wamejitenga na ukweli,
kwa sababu Wakristo wamejitenga na nini?
na ukweli.
Na uthibitisho wa kweli ni vipofu, hawajui kwa kuelekea. Kwa nini? Chukua kitabu historia ya Ukristo, angalia historia ya madhehebu ya Kikristo, uniambie tutaelekea wapi tukifuata Ukristo.
Madhehebu inasema Anti-Baptist,
Ndio. Antibaptist
Lutheran
ilianza mwaka gani?
imeanza 1480 AD.
Ndio, ndio,
Lutheran ilianza 1520.
ndio, ndio, ndio,
Episcopalian imeanzishwa na King Henry, imeanza 1538 AD.
ndio,
Pedestrian, sijui ni Pedestrian John Calvin 1536.
ndio, ndio, ndio.
Congregation
Hebu angalia SDA nayo ilianza lini na imeanzishwa na nani?
SDA imeanzishwa na Mrs. Helen James White 1860 AD.
Ndio. Tutafuata gani? Hii ya hawa SDA imeanzishwa na Mrs.
Na imeanzishwa Mrs. Helen James White 1980.
15:34 Wakorintho wa kwanza.
Tumieni akili.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34, samahani mwalimu.
Ndio.
Inasema Wakorintho wa kwanza
Kumbe hao wenyewe hata tujui tuelekee wapi. Dini yao imeanzishwa na nani?
na mwanamke Ellen G.
Mrs. Helen anatukuja kusifu Ellen G.
White.
White, ameandika vitabu 1500 mwanamke huyo. Soma andiko.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake hiyo yenu ya G. White amepata watu sauti na kuandikia watu vitabu na kuhubiria watu kanisani.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama inenavyo Taurati.
Ndio. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
Bila shaka,
Hii dini yenu ya wanawake muachane nayo. Teremka chini.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Alafu elimu hawana, wanashangaa kwamba Muhammad alikuwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Alafu wakasikia wa kwanza kuwa Muislamu ni mwanamke.
Aya Hadija,
Wangekuja tuwafundishe sira, kwa sababu katika wanawake wa kwanza kuwa Muislamu pale Maka alikuwa ni Hadija. Katika vijana wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Saidina Ali. Katika wazee wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Abubakar Sidiki pale Maka.
na ni pale Maka.
Ukienda kwa familia yangu wa kwanza kuwa Muislamu ni Yusuf wambugu. Sasa ndio mimi nimeanzisha Uislamu. Hao watu sijui tutafanya nini. Simu mkeni mkutano muje tuwafundishe madarasa.
Kuna shule ingine inaitwa Gumbaro, tutawapeleka ile ya wazee
Hamisi anafundisha huko, atawaelimisha.
kabisa.
Ndio.
Ndiye hiyo Yusuf amepata kueleweka. Swali limeulizwa kutoka upande wa Kikristo na pia upande wa Waislamu. Na sasa swali natoka upande wa Wakristo kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5 upande wa Waislamu, dakika 5 upande wa Kristo. Ndiyo hiyo, tuende na utaratibu huo.
Aha.
Mwalimu, uliza swali.
Haya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza Yusuf ameingia dada Ellen White vibaya. Zaburi 68:11. Hebu sikia vile wanawake wanaambiwa.
Mjua wanadunisha wanawake hao sana.
Changamka mwalimu.
Wanadhani mpaka sisi ngapi wali nini hiyo?
Zaburi 68:11. Changamka.
68. Inasema nimefika nasoma kwa jina la Yesu.
Inasema nini? Soma 68:11.
10 na ngapi? Bwana analitoa neno lake.
Bwana analitoa neno lake.
Wanawake watangaza
Wanawake nini?
ni jeshi kubwa.
Wanawake na ambao wanatangaza neno ni jeshi kubwa.
Ni jeshi wao wanadharau wao.
Mimi nauliza hawa Waislamu, Qurani 2:62, watu walio walikuwa wapi?
Safi. Mbili ngapi?
62, soma hiyo.
Nimefika inasema Qur'ani 2:62.
Inasema nini? Changamka.
Nimechangamka mwalimu. Inasema nasoma kwa jina la Yesu.
Safi.
Katika walioamini mitume wa zamani huko
Hebu sikia wambugu, katika wale walioamini mitume wa zamani huko, kwanza Mayahudi
ni Mayahudi na Wakristo.
Mlikuwa wapi ndugu zetu? Mlikuwa wapi? Waislamu?
Hata hakuna Waislamu hapo.
Waislamu ni mandugu zetu, lakini ikifika kiimani maadui.
Na Qur'ani imekubali Wakristo waliamini mitume.
Kwanza Ibrahimu wako Muislamu.
Hakuna.
Mwanzo 14:13.
Inasema Mwanzo ngapi?
14:13, changamka.
Inasema
Inasema nini?
Inasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda
Mtu mmoja Mtu mmoja aliponyoka akaenda
akampasha habari Abrahamu.
Nani?
Abrahamu Mwibrania.
Nani? Mwibrania huyu sio Muislamu, sio Mwarabu, Mwibrania. He was a Hebrew, he was not a Jewish. Hebu soma Wagalatia 3:29.
Inasema, na ikiwa wewe ni Mkristo, imekuwa uzao wa Ibrahimu
Niulize swali sasa. Ikiwa ninyi ni Wakristo, mmekuwa wazao wa Ibrahimu nini?
na warithi Na warithi Sawa sawa ahadi.
Nini? Na Sasa Waislamu watarithi ahadi za baba yao Ibrahimu. Hiyo ndio swali. Waislamu watarithi ahadi za baba yao Ibrahimu?
Hiyo ndo watujibu.
Watujibu. Watarithi ahadi za baba yao Ibrahimu?
Maswali yetu hawajibu.
Hawajibu mwalimu.
Aha.
Wanashangaa sisi ni akina nani? Wakorintho wa kwanza 3:23. Malizia na hiyo andiko.
Ngapi mwalimu? Bwana huyu mmoja
Swali limeulizwa.
kutetea Uislamu ni kazi ngumu jameni.
Asante, asante mwalimu wa Kiislamu. Swali amelipata, dakika 5 kujibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naingia kwa maandiko, lakini nataka Wakristo wani proof wrong. Hawa watu nikisema wajasoma ni kitu moja. Kijana amekuja amesema Khadija ndio Muislamu wa kwanza. Hajajua Kenya tuko na first lady saa hii, na Kenyatta alikuwa na first lady. Kwa nini kila mwanamke wa president anakuwa first lady? Hawajasoma. So kila nabii mke wake atakuwa first lady. Hawa watu kusoma shule ya kawaida, I'm very sure hawajaingia. Hiyo ndio tatizo. Alafu kijana akakuja na Qur'ani 2:62. Hebu irudie vizuri na umalize uone ujanja wa Sabato. Sabato ni hatari kwa sababu sio Wakristo. Angalia katika robo ya Wasabato wameweka msalaba upside down. Angalieni vizuri. Walikuwa mwanzo wameweka wazungu watatu wakisema ni malaika, wakang'oa, wakaweka msalaba upside down. Naenda ugugo, hiyo alama ni ya nani kama sio ya Freemason?
Katika walioamini, katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo,
Sabini. Akasimama akaanza kupiga propaganda. Mbona umalizi aya hii? Uongo ya Ukristo itawafikisha wapi? Malizia aya ya Qur'ani.
na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Na Wasabai, yoyote miongoni mwa hao Wakristo na Wasabai
atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Maanake Wakristo hawamwamini Mwenyezi Mungu. Yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, malizia sasa,
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Angalia ujanja wa hawa, wanasoma andiko nusu ili Wakristo wa kawaida wasijue ukweli, kwa sababu inaitwa sijui tutahitaji, sijui tutawaita conmen ama tutawaita nani ya maandiko, kwa sababu wanataka tu labda waseme leteni kasadaka.
Confusion. Confusion.
Alafu anauliza swali, nimalizane na hiyo ndio niingie kule kwenyewe. Anasema nyinyi Waislamu mtarithi ahadi ya Ibrahimu. Sisi Waislamu ahadi gani Ibrahimu ameahidiwa tunarithi? Sisi Waislamu tunaenda paradiso, paradise. 43:68 Qur'an.
43 68 Qur'ani mwalimu 43
68 Qur'an. Safiri. Sisi Waislamu kufanya ibada yetu ni kwa ajili ya kwenda paradise, sio kwa ajili ya kurithi urithi wa fulani mali. Wewe unangojea uende ukarithi mbuzi, utapeleka wapi?
43.
43:68 Qur'ani. Sisi Waislamu tunaambiwa kurithi kwetu ni kuingia janna, paradise.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi ya paradiso, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa Humo.
Aha. Aha. Hey. Aha. Hey. Hey. Sikiza, sisi Waislamu tunaenda paradise. Maanake urithi wetu ni kuingia paradise. Ibrahimu habari zake vipi? Qurani 3:67 baba.
Qurani 3:67.
67. Alafu ndio uone hata wale wanaona video, mimi najua wanajua. Niliuliza kijana mwingine hapa, wapi kwa Biblia Ukristo ni dini? Hakutoa. Na kama atatoa, Mkristo yoyote duniani akitoa Ukristo ndani ya Biblia, mimi tayari nitampatia hii simu na nitampatia hii simu ataenda nayo. Ukristo ni dini kwa Biblia. Akasema hapana, kwa Biblia hakuna, tuliandikiwa na Waislamu. Sasa huyu ndio utaniambia ni mchungaji nifuate? Wanaulizwa kwa Biblia, nakwambia hapana, kwa Biblia hakuna Ukristo dini. Sisi tunafuata waliosema Waislamu wengine waliandika huko. Safiri 3:67.
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu sio Mkristo, kwa sababu Ukristo ni upagani.
wala Mkristo.
Ukristo ni upagani. Alafu kuta mpaka mkorofi Safiri.
Inasema Ukristo ulizaa mtu wa kuasi,
Ukristo ulizaa Ukristo umezaa mtu wa kuasi
mwenye dini ya Kikristo.
mwenye dini ya Kikristo. Malizia.
Inasema Ukristo ni dini bandia.
Ukristo ni dini bandia, ndio unaona hawezi kutoa kwa Biblia. Na kama Ukristo sio bandia na uchochoro, wapi kwa Biblia Ukristo dini? Malizia.
Inazidi kusema kazi ya shetani.
Tena Ukristo tunaambiwa ni kazi ya shetani. Kwa nini Ukristo ni kazi ya shetani? Timotheo 1:20. 1:20.
Timotheo 1:20.
Ukristo ni kazi ya shetani. Kwa nini? Timotheo 1:20.
Timotheo 1:20, mwalimu nimefika. Inasema hivi. Timotheo 1:20.
20. Ukristo kazi ya 1:20.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani.
Katika hao Kumbe katika Ukristo mwalimu mkubwa tunaambiwa ni nani?
Ni shetani ambao nimempa watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Malizia. Paulo anasema wanafunzi wake na Wakristo wanapeanwa kwa shetani ili awafundishe. Sasa mkorofi akasema Ukristo ni dini ya shetani. Kama Ukristo sio dini ya shetani, wapi kwa Biblia Ukristo ni dini ya Mungu? Sio ati mambo Waislamu walisema kwa Biblia. Hata wewe mwenyekiti, jibu hiyo swali, hii simu utaenda nayo. Wapi Ukristo ni dini? Ndio nilihama nikatoka huko nikaona ni porojo.
Katika Biblia sisahau hapo.
Asante sana, asante sana Salim. Kujibu swali sitajibu, walimu wapo nafasi wanayo waweze kutujibu hiyo.